Aina za ujasiriamali zipo ngapi? Tatu. Aina ya kwanza, aina ya pili, na aina ya tatu. Sawa eh? Ndio. Umeona kwamba jasiri ana sifa gani? Mtu ambaye ni jasiri? Mbunifu. Ndio. Anajiamini. Ndio. Anajitambua. Nyingine? Hodari. Na nyingine? Mthubutu. Tumeona kwamba mtu mjasiriamali anakuwa ana sifa zile, si ndio? Ndio. Mbunifu, asiwe ni mtu ambaye anarudia mambo yale yale kila siku, lazima awe mbunifu. Sawa, leo anafanya hiki, kesho anafanya kile, kesho kutwa anafanya kile, inakuwa katika hali zaidi ya nini? Ya ubunifu. Sawa eh? Ndio.
Wahenga walisema samaki mkunje angali mbichi, na pia wakatuongeza kwa kutuonya, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Swala la unyanyasaji na uonevu dhidi ya watoto ni changamoto kubwa kwa jamii zetu, na huko mashuleni si kazi tu za darasani, bali pia familia nyingi zinawaachia walimu jukumu la malezi ya tabia na namna ya kusaidia shughuli ndogo ndogo za nyumbani, vitu ambavyo vilipaswa kufundishwa nyumbani. Changamoto zote hizi zikikusanyika naye mtoto akikosa mwongozo, hakika taifa limekwisha. Kwa kuyaona yote hayo, wadau wa maendeleo, shirika la Umoja wa Mataifa la elimu ya sayansi na utamaduni UNESCO na FAWE Tanzania kupitia ufadhili wa shirika la maendeleo la Korea ya Kusini KOICA wanaendesha mafunzo ya malezi na unasihi katika shule mbalimbali wilayani Sengerema mkoani Mwanza, na leo tuko katika darasa hili la wanafunzi wa shule ya msingi Iyogelo.
Wanafunzi, tumejifunza kuhusu sehemu salama ambayo tunasema ni safe space. Sawa? Ndio. Safe space tumesema kwamba ni eneo salama ambalo wanafunzi ama vijana wanaweza kukutana na kupata maamuzi ama suluhisho juu ya matatizo yao. Sawa? Ndio. Kwa hiyo tunapokuwa shule panatakiwa kuwa ni mahali salama kwa ajili yenu kutoa changamoto zinazowakabili, iwe ni nyumbani, iwe ni shuleni, iwe ni njiani. Kwa kupitia mahali salama, kuanzishwa kwa mahali salama katika shule yenu ya Iyogelo itawasaidia wanafunzi kuwa salama wanapokuwa mahali hapa shuleni na pia kuwaongezea ufaulu katika masomo yao, kwa sababu watakuwa salama, hamtakuwa na changamoto, hamtakuwa na msongo wa mawazo. Kwa hiyo mtakuwa huru na mtakuwa wasikivu darasani, na hivyo kuwapa nyinyi muda mwingi wa kujisomea, kuwapa nafasi ya kuuliza maswali kwa walimu wenu na kuwapa nafasi ya kufanya utafiti mbalimbali ili kujikita katika masomo yenu na hatimaye kuweka ufaulu mzuri katika shule na kuwa na sifa njema. Na mwisho wa siku, ndoto ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume, kama haki ya mtoto ilivyo kupata elimu, aweze kupata elimu ya kutosha na kufikia malengo yake, muweze kutimiza ndoto zenu. Sawa watoto? Ndio. Kwa hiyo kupitia sehemu salama mtapata haki zenu na matumizi yenu yote na mahitaji yenu ya kielimu. Hivyo ni wajibu wenu kushika sheria, ni wajibu wenu kufuata kile mnachoambiwa na walimu, na ni wajibu wenu kuishi katika sehemu salama na kuwahamasisha wenzenu ambao hawako ndani ya klabu hii ili waweze kujua umuhimu wa sehemu salama na waweze kujua watanufaika vipi na hii sehemu salama, kama ambavyo mmekwisha kuelekezwa umuhimu wake na manufaa yake kwenu. Sawa watoto? Ndio. Asanteni.
Lakini pia wanafundishwa hadi ujasiriamali, na hebu tuone kipi wamejifunza.
Mimi naitwa Esther Makoe, nasoma darasa la 5 katika shule ya msingi Iyogelo. Wajibu wa watoto ni kuosha vyombo nyumbani, kufagia uwanja wa shule, kudeki madarasa, kufanya kazi za shuleni na usafi.
Nini wajibu wa mzazi kwa mtoto?
Wajibu wa mzazi kwa mtoto ni kumpa malezi bora, kumpa afya bora na kumpa uniform za shule ili aweze kujisomea na kuhakikisha kwamba anapata elimu bora.
Kwa majina naitwa Valentine Sylvester, naishi Iyogelo, ninasoma shule ya msingi Iyogelo. Kwa siku ya leo nimejifunza kuwa darasani nimefika, maana nimefika muda si mrefu, nimechelewa. Kwa hiyo nimejifunza safe space, maana yake ni sehemu salama. Tukasema kwamba sehemu salama ni sehemu ambapo Vijana wanaweza kukutana na kujadili changamoto zao au vikwazo vinavyowafanya washindwe kufikia ndoto zao. Pia nikajifunza kuwa kuna kitu kinaitwa FAWE. Nikasema kwamba FAWE kwa kirefu chake wanasema Forum for African Women Education List. Nikajifunza kuwa kuna kitu kinaitwa UNESCO. UNESCO ni shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia yani mambo ya elimu, sayansi na utamaduni. Na nikasema kwamba ni kirefu ya UNESCO, nikasema United Nation Educational Scientific and Organization Culture. Nikasema kuwa kuna kitu kinachoitwa, tukajifunza ukatili. Nikasema kwamba ukatili ni mambo mabaya anayotendewa mtu pasipo ridhaa yake. Tukajifunza pia kuna aina kuu tatu za ukatili. Tukasema kuwa kuna ukatili wa kimwili, ukatili wa kiutamaduni pamoja na ule ukatili wa kiakili. Pia tumejifunza juu ya jinsia pamoja na jinsi. Jinsia ni mahusiano ya kijamii yanayohusu majukumu. Tukajifunza pia kuna jinsi. Jinsi ni mambo ambayo jinsi ni tofauti za kimaumbile kati ya mwanaume na mwanamke. Pia tukaenda kwenye kitu kinachoitwa haki za mtoto. Tukaona kuwa ni kitu chochote mtu anachostahili kupewa bila ya masharti. Tukajifunza kuwa kuna haki za mtoto pamoja na majukumu ya mtoto. Haki za mtoto lazima apewe elimu, apewe chakula, malazi na mavazi, apewe haki ya kulindwa, awe na haki ya kutoa mawazo. Tukajifunza kuwa kuna majukumu ya mtoto, lazima asome, unaona, ajifunze, ajiamini, unaona. Pia tukajifunza kuna kitu kinachoitwa hofu. Unaona, yani kutolewa nje ya mafunzo, kupoteza muda wa masomo na kufundishwa.
Kwa majina naitwa Mikael Balalile Madundo, nasoma darasa la 7 shule ya msingi Iyogelo. Tumejifunza kuhusu ukatili na tukasema ukatili ni mambo mabaya yanayotendewa mtu bila ridhaa yake. Na tukajifunza pia aina za ukatili ambao ni ukatili wa kimwili. Mfano aina hizo ni kubakwa, kupigwa mateke na vibao. Pia tukajifunza tena ukatili wa kiakili ambao unaweza kumharibu mtoto katika ndoto zake. Kuhusu juu ya ukatili, nikiona sehemu yoyote labda kuna ukatili, lazima nitoe taarifa sehemu husika ili waweze kufuatilia mambo hayo. Tuzingatie kuangalia na wenzetu mambo wanaofanyia ukatili. Na mtu aliyefanyiwa ukatili ni kwa mfano anakuwa na huzuni, anakuwa na makovu mwilini na mengine mengi. Watoto wa kike wanatakiwa kuelimishwa kuhusu mambo ya ukatili, waepuke na mambo mabaya ya ukatili. Mimi kama mtoto wa kiume nitamsaidia dada yangu kumshauri kuepuka na makundi mabaya ya watu wasiofaa ili kuepuka na makundi hayo ya ukatili.
Kwa jina naitwa Mary Phineas, nasoma darasa la 7 katika shule ya msingi Iyogelo, naishi mtaa Makonge. Mambo ya changamoto wanaokutana nayo wasichana, kushawishiwa na watu wabaya na hivyo kukaa nyumbani, kushindwa kwenda shule au kuwa na makundi baina ya watu tusiowajua na watu wanaotushawishi katika mazingira yetu tunayoishi, na kufanya vitendo viovu visivyofaa kupelekea mtoto kufeli shule au kutojiendeleza na masomo, kushindwa kuwaheshimu wazazi wake, kutoka nyumbani kwao, kuishi mazingira yasiyofaa kwao na hivyo kuwapelekea kuacha shule. Na mengine makundi, kujiunga na makundi ya uasherati na kushindwa kwenda shule. Tunapata changamoto njiani, tunabakwa, tunanyanyaswa, tunapokuja shule tunakosa uhuru wetu, hivyo inatubidi wengine waache shule, wengine wanaweza kuendelea na shule, ila changamoto nyingi tunazopitia njiani: kutopata uhuru, kupewa kazi ngumu zinazotuzidi umri wetu, na pia na kuishiwa muda wa kujisomea.
Pigeni makofi kwake.
Picha, picha.